Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wakati huu tumepata nafasi tena ya kujifunza neno pamoja na kuomba. Naenda kuomba kwanza kabla ya kusoma neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Baba kwa ajili ya neema yako ambayo umetupatia tena. Asante kwa sababu ya yule ambaye umempa nafasi kunisikiliza tena. Asante Mfalme wa haki kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Utukufu na heshima ni zako, adhama ni zako. Hakuna kama wewe na hawezi kuwepo Mungu kama wewe. Neno hili linapotoka, likatoke na nguvu ya Roho Mtakatifu, likaenda kuponya maisha yake, likaenda kufufua maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, nimeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kujifunza neno kutoka katika kitabu cha Luka 24, nitasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu. Tutaenda hadi mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kabrini wakileta manukato walioweka tayari. Hao walikuwa ni wale wanafunzi walioweka tayari. Mstari wa pili anasema, wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Na mstari wa tatu, wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Pointi yangu kubwa siku ya leo iko hapa, wasione mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni katika historia ya Yesu Kristo wakati amekufa, amezikwa, au watu walitoka hata siku ya kwanza ya juma, au wanawake kulipopambazuka wakaenda kaburini. Walipeleka manukato, lakini walipofika wakashangaa, wakakuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi, lakini walipoingia hawakuona mwili wa Bwana Yesu. Walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, kwa ajili ya hiyo hali walioikuta, kwa sababu walitegemea kumkuta hapo, walitegemea kukuta maiti yake, lakini wakatokea watu wawili wakasimama karibu yao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama na kifudifudi hadi nchini, hao wakawaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao wanawake walikuwa wanaenda kumtafuta Yesu wakijua tayari ameshakufa na ni maiti, kwa hiyo wanaenda kuangalia ile maiti. Naona inawezekana katika desturi yao walikuwa wakienda kabrini na manukato kupuliza, lakini wakashangaa, mbona hatumuoni? Mbona hatujamkuta? Mbona hayupo? Walipokuwa wakifadhaika, wakatokea malaika. Malaika wakamwambia, mnamtafuta aliyekwisha fufuka. Kwamba yule waliokuwa wanamtafuta tayari hayupo, ameshafufuka katika wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukisoma katika kitabu cha Warumi, tutasoma katika kitabu cha Warumi pia. Warumi nitasoma kama ilivyoandikwa. Warumi 8:11, neno la Mungu linasema, lakini ikiwa Roho yeye aliyemfufua Yesu, Roho yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu atahuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Aha, kumbe huyu Roho Mtakatifu ambaye na sisi anakaa ndani yetu ndiye aliyemfufua Yesu siku ile walipoenda kumtafuta hawakumkuta. Ndiye aliyemtoa katika lile kaburi. Ndiye alimhamisha, akamshift, akamtoa kwenye ile kaburi, akaviringisha ile jiwe akamtoa. Watu wakaenda wakijua kwamba watamkuta ile sehemu, lakini hawakumkuta. Wakijua kwamba ni maiti, yani walikuwa washafunga, tuseme walishafunga mahesabu kwamba sasa huyu mtu atafufuka tena. Lakini wakakuta ameshafufuka. Ni nini Roho Mtakatifu anasema na wewe? Inawezekana kuna hali kabisa unaipitia, watu walishafunga mahesabu, ilishakufa kabisa katika maisha yako. Inawezekana watu walishahesabu, huyu hatakuja apate kazi, huyu hatakuja apate mtoto, huyu hatakuja ainuke tena, huyu hatakuja afanikiwe, huyu hatakuja afike mbali. Wameshafunga mahesabu, wameshaona kabisa wewe ni wa vile vile, walishaona kwamba hauwezi kuvuka. Lakini neno la Mungu linasema katika Warumi 8:11, ikiwa yule Roho aliyemfufua Yesu ndiye anakaa ndani yake, ana uwezo wa kuhuisha miili yenu iliyokuwa katika hali ya kufa. Inawezekana Haujafa lakini unaelekea kufa. Inawezekana mwili wako uko katika hali ya kufa, lakini yule Roho Mtakatifu ambaye alimfufua Yesu Kristo ambaye anakaa ndani yako, ndiye huyu anaweza kufufua maisha yako. Ndiye huyu anaweza kufufua ile hali waliozoea kukuona. Walizoea kukuona unashindaga nyumbani hauna kazi, lakini baada ya Roho Mtakatifu kufufua, watashangaa kila asubuhi unatoka kwenda kazini. Walizoea kukuona katika level fulani ya maisha, baada ya hapo watakuona ukiwa katika level nyingine ya maisha, kwa sababu yule Roho Mtakatifu anayeishi ndani yako na aliyemfufua Yesu ndiye huyu anaweza kufufua maisha yako. Ndiye huyu anaweza kukuinua tena, akakushift, akakutoa hatua moja akakupeleka hatua nyingine. Inawezekana umezoeleka. Inawezekana umezoeleka kuwa katika hali fulani. Inawezekana uchumi wako umezoeleka kuwa katika level fulani, lakini Roho Mtakatifu ndiye anayefufua, ndiye anayeuisha, ndiye anayebadilisha, ndiye anayebadilisha vitu ambavyo watu walishafungia mahesabu, ndiye anayeondoa vitu ambavyo wanadamu wameshafungia mahesabu, wanaona kabisa this is enough, haitawezekana. Wao wanawake walikuwa wanasema haitawezekana, wameandaa hadi manukato, wanaenda kufanya nini? Wanaenda kupaka maiti, lakini wakakuta maiti haipo. Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako, tutaenda kuomba na ataenda kufufua vitu vilivyokufa. Ile sehemu watu waliozoea kukuona hawatakuona pale. Ile sehemu ambao walizoea kukuona hawatakukuta pale, walipozoea kukuta hawatakukuta. Roho Mtakatifu aliyemtoa Yusufu kutoka katika gereza akamkia ikulu, ndio huyo Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yako anaweza kubadilisha maisha yako. Tutakapoenda kuomba ukiamini, Mungu anaenda kubadilisha maisha yako, kwa sababu neno linasema neno huisha. Liamini neno lake katika Warumi 8:11 kwamba anaenda kuhuisha, anaenda kuachilia uzima, anaenda kuachilia afya tena, anaenda kuachilia uhai tena. Haijalishi watu wamefunga mahesabu, haijalishi watu wanaona haiwezekani, haijalishi watu wamesema enough is enough. Mungu pale ambapo wanadamu wanafunga mahesabu ndipo anapofungua mahesabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usikae kinyonge, kwa sababu Mungu anabadilisha historia ya watu. Yesu Kristo historia yake ilibadilika. Aliyekuwa ameitwa maiti, mfu, akaitwa aliye hai. Kwa na wewe anaweza kabadilisha historia yako, ukaitwa aliye hai, ukaitwa mbarikiwa, ukaitwa aliyekuwa aliye na mtoto, ukaitwa mbarikiwa, ukaitwa aliye na mtoto, ukaitwa mtu ambaye wanakuona tofauti, wakakuona katika level fulani, wakakuona katika chuo kingine, wakakuona katika ndoa, haijalishi mahusiano yako hayaeleweki. Yule Roho Mtakatifu unaye ndani yako, usiogope, maana anaenda kuuisha upya, anaenda kuuisha upya hali yako, anaenda kuisha ile hali waliozoea. Haitakuwa hivyo tena, hata hautaonekana hivyo tena, utaonekana katika hali ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo liamini neno lake, na tutaenda kuomba na Mungu ataenda kuuisha maisha yako, na Mungu ataenda kukuinua upya, na Mungu ataenda kukupa uhai upya, na Mungu atakwenda kukupa uzima upya. Ile hali waliozoea kukuona hawatakuona nayo tena. Tutaenda kuomba, utaomba na mimi. Tutaanza na toba. Inawezekana vitu vimekufa kwa sababu ya makosa yetu au makosa ya familia yetu. Tutaenda kusimama na Isaya 43 mstari wa 25. Mungu ndiye atufutia dhambi zetu kwa ajili yake mwenyewe, wala hatazikumbuka. Kwa akifuta hakumbuki. Ndio maana alituambia sisi tusamee 7 mara 70, kwa sababu yeye ni zaidi, kwamba tusamee. Kama tunaweza anatupa amri sisi wanadamu tusamee 7 mara 70, yeye ni zaidi. Kwa hiyo tunapoingia kuomba, omba toba na ukiamini amesamee kabisa, na mruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yako, anza kufua vitu, anza kufua vitu ndani yako, anza kuuisha upya. Tutaenda kuomba, tutaenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele za uso wako, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema. Neno lako linasema wewe ndio utufutie dhambi zetu kwa ajili yako mwenyewe, wala hautazikumbuka. Tunaomba toba na rehema, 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 tunaomba toba na rehema. Baba, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema. Baba, achilia rehema kwa ajili ya maisha yetu. Ninatubu kwa ajili yangu, ninatubu kwa ajili ya familia yangu, ninatubu kwa ajili yangu, ninatubu kwa ajili ya familia yangu. Tubu, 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 tubu. Fatisha ninavyoomba na wewe endelea kuomba hapo ulipo. Omba toba kwa kumaanisha, ninatubu Baba, ninatubu, ninatubu dhambi zote nilizozitenda kwa kujua au kutokujua, dhambi zote nilizozitenda kwa kujua au kutokujua. Ninatubu Baba, ninatubu Baba.
Baba, ninatubu mfalme wa haki, ninatubu mfalme wa haki, ninatubu Baba, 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 ninatubu, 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 ninatubu dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua au kutokujua, dhambi za familia yangu, dhambi za ukoo wangu, ninatubu, ninatubu Baba, ninatubu, ninaomba achilia rehema, achilia rehema. Wewe umesema ndio tufutie dhambi zetu, kwa ajili yako hautazikumbuka tena. Futa dhambi zangu, siri uso wako usitazame dhambi zangu, ninaomba unisamehe na kunitakasa. Ninatubu, ninatubu Baba, ninatubu Baba, ninatubu, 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 ninatubu mfalme wa amani, ninatubu, ninatubu mfalme wa haki, ninatubu, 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 ninatubu mfalme wa amani, ninatubu. Mandalabosia rakarabosia ndarabosia renderebosia rakandarabosia rabosi kindorobosia. Tubu, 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 maana yeye anasamehe hata kama dhambi zingekuwa nyekundu sana. Isaya 1:18 anasamehe hata dhambi zingekuwa nyekundu sana, anasamehe dhambi hata zingekuwa nyekundu sana. Renderebosia rakarabosia. Tubu, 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 tubu. Baba, asante kwa rehema zako, asante kwa rehema zako, maana wewe unasamehe hata dhambi zingekuwa nyekundu. Asante kwa rehema zako, asante kwa rehema zako, asante kwa msamaha wako ambao umeuachilia, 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 asante kwa msamaha wako ambao umeuachilia. Rendarabosia rakarabosia ndarabosika. Tutaenda kuomba kinyume na kila roho ambazo ziliachiliwa kwenye maisha yetu, zilizoua, imeua kazi yako, imeua mahusiano, imeua ndoa. Inawezekana havijafa lakini vinaelekea kufa. Inawezekana ni level, unajua kitu ambacho kimekufa hakimuvu. Kama maisha yako hayamuvi kwenda sehemu moja au nyingine, jua tayari kuna mauti kwenye maisha yako. Kwa tunaenda kupiga kila roho ambazo zimeachilia mauti kwenye maisha yetu. Kwenye maisha yetu tutasimama na Yeremia 1:10. Neno la Mungu linasema kwamba ametuweka juu ya mataifa ili kung'oa, kuharibu na kubomoa. Tunaharibu hizo roho za uharibifu zilizoachiliwa kwenye maisha yetu, ambazo zimeua, zilizotoka kwenye koo, zilizotoka kwenye familia, zimeua karama na vipawa, zimeua elimu, zimeua ndoa, zimeua biashara, zimeua uchumi, zimeua kazi, zimeua hatima. Kuna maeneo Mungu akikuangalia anatamani kukuona, lakini hauko kule Mungu anakokuona. Nenda upige hizo roho Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Tunaenda kinyume na kila roho ambazo zimeachiliwa. Roho ya mauti, roho ya mauti iliyoachiliwa, roho ya mauti, roho ya mauti iliyoachiliwa, roho zilizoingia kwenye maisha yangu zikaachilia mauti, zikaachilia mauti. Na haribu hizo roho kwa jina la Yesu Kristo. Na haribu hizo roho kwa jina la Yesu Kristo. Na haribu hizo roho kwa jina la Yesu Kristo. Haribu hiyo roho, haribu hiyo roho. Na mandarabosia rakarabosia ndarabosia. Hiyo roho iliyoingia kwenye maisha yake, iliyoua maisha yake, iliyoua hatima yake, na haribu hiyo roho ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Na haribu hizo roho za uharibifu kwa jina la Yesu Kristo. Hizo roho za uharibifu naziharibu, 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 naziharibu. Haribika kwa jina la Yesu Kristo. Wewe roho ya uharibifu uliyoingia ndani yake, ukaua hatima, ukaua maisha yake, ukaua mahusiano, ukaua ndoa, ukaua amani, ukaua furaha, ukaua afya, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninakukemea saa hii. Achia na uondoke ndani yake, achia na uondoke ndani yake. Wewe roho ya uharibifu, wewe roho ya uharibifu, ninakukemea kwa jina la Yesu, ninakukemea kwa jina la Yesu, ninakukemea kwa jina la Yesu, ninakukemea kwa jina la Yesu. Haribika kwa jina la Yesu, haribika, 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 haribika kwa jina la Yesu. Wewe roho ya uharibifu uliyeingia ukaua, ukaua, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo ninakukemea, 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 ninakukemea kwa jina la Yesu, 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 ninakukemea kwa jina la Yesu. Renderebosia rakarabosia ndarabosia ribosa kandarabosia. Umeachia mauti, hapigi hatua, yuko pale pale, amekuwa kama kisiki. Mandarabosia rakarabosia. Ninakukemea, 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 ninakukemea kwa jina la Yesu, ninakukemea, ninakukemea. Toka ndani yake na umwachie, toka ndani yake na hiyo roho ya mauti itoke ndani yake. Roho ya mauti iachie kwa jina la Yesu. Roho ya mauti kwenye vitu vyake, roho ya mauti kwenye uchumi, roho ya mauti kwenye mahusiano, roho ya mauti kwenye kazi, roho ya mauti kwenye ndoa. Ninakukemea kwa jina la Yesu, ninakukemea kwa jina la Yesu, ninakukemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Mandarabosia rakarabosia ndarabosia rebosa kandarabosia rebosa kandarabosia.
Asante Yesu. Tunaenda kuomba sasa akauishe, akafufue. Warumi 8:11. Warumi 8:11. Yule Roho Mtakatifu aende akafufue, akafufue vilivyokuwa vimekufa, akauishe pale ulipokuwa amezoea kukuona usionekane hapo tena, maana tayari uzima umeingia ndani yako. Na achilia roho ya ufufuo. Roho Mtakatifu ingia ndani yake. Roho Mtakatifu ingia ndani yake, sio kwa uwezo wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Ni Roho wa Bwana tu, ni Roho wa Bwana anayeweza, ni Roho ya Bwana anayeweza kufufua. Roho Mtakatifu pita ndani yake, fufua, fufua sahi, fufua sahi, fufua sahi, fufua sahi, fufua sahi, fufua sahi, fufua sahi kwa jina la Yesu. Fufua, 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 fufua sahi kwa jina la Yesu. Fufua sahi kwa jina la Yesu. Fufua sahi kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu pita ndani yake, fufua sahi kwa jina la Yesu. Fufua sahi kwa jina la Yesu. Fufua hiyo kazi yake, fufua hicho cheo chake, fufua mahusiano yake, fufua ndoa yake, fufua amani na furaha, fufua afya, fufua sahi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu pita ndani yake, fufua kila kitu kwa kimekufa, fufua kila kitu kwa kimekufa, fufua kila kitu kwa kimekufa, fufua kila kitu kwa kimekufa kwenye maisha yake, fufua kila kitu kwa kimekufa kwenye maisha yake, fufua kwa jina la Yesu, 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 fufua kwa jina la Yesu. Walizoea kumuona katika hali fulani, hata kuwa hapo kama Yesu alivyokuwa anamtafuta akakuta ameondoka. Rende rebosa ya walizoea kumuona anashinda nyumbani, hata kuwa anashinda nyumbani, maana kazi imepatikana. Ufufuo umepita, uzima umepita, anauishwa, elimu yake imeuishwa, elimu yake imeuishwa. Walizoea kumuona katika level fulani, walizoea kumuona na duka fulani, watamkuta ameongezeka, maana uzima umepita, uzima umepita, uzima umepita. Mandarabosa ya karabosia ndarabosia rebosa kandarabosia ndarabosia. Na achilia uzima, na achilia uzima sehemu yote palipokuwa pamekufa, uzima unapita. Roho Mtakatifu pita, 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 achilia uzima, achilia uzima, achilia uzima, achilia uzima, achilia uzima. Mbadilishie maisha, akabadilishwe, akatoka katika hiyo hali aliyokuwa ameizoea, akatoka katika hiyo hali aliyokuwa ameizoea, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Rebo sakandaraboseya, hautazoeleka kuonekana pale, maana Mungu amekuhamisha, amekutoa katika hiyo level ya mauti, amekuingiza katika uzima, amekutoa katika hiyo level ya mauti, amekuingiza katika uzima. Walizoea kukuona hivyo hivyo, walizoea kukuona katika hiyo hali, walizoea kukuona ukiwa single, watakuona unaingia kwenye ndoa. Walizoea kukuona hauna kazi, watakuona una kazi. Walizoea kuona na cheo fulani, watakuona unapata kazi nzuri zaidi. Walizoea Mungu wa rehema kukuona na duka fulani, watakuta umeongezeka, duka lako limekuwa kubwa zaidi. Rende lebosa ya karabosika, katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya ufufuo kwa jina la Yesu. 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 Ufufuke kila eneo, uzima upite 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 kila eneo, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Walizoea kukuona katika hali fulani, walizoea kukuona katika hali fulani. Sasa ninapoongea, roho ya ufufuo inapita. Roho Mtakatifu anaachilia upako wa kufufuka, upako wa kufufuka kila eneo, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante. Asante kwa sababu unafufua kila kitu kwenye maisha yake. Hautakuwa vile ulivyozoeleka, hautakuwa vile ulivyozoeleka. Mwamini Mungu, mwamini Mungu kwamba anafufua, anakutoa sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine, kama ambavyo Yusufu alilala gerezani, lakini kesho yake akawa ikulu. Ndivyo Mungu anakuhamisha, ndivyo Mungu anakuhamisha, ndivyo Mungu anakuhamisha, ndivyo Mungu anakuhamisha kutoka kwenye level fulani iliyozoeleka. Ndivyo Mungu anakuhamisha, ndivyo Mungu anakuhamisha, ndivyo Mungu anakuhamisha, ndivyo Mungu anakuhamisha, ndivyo Mungu anakuhamisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndivyo Mungu anakuhamisha, ndivyo Mungu anakuhamisha, ndivyo Mungu anakuhamisha. Oh, rebosa kandarabosia, rebosa kandarabosia. Pokea upako wa uzima kwenye kila eneo, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai.
Asante Baba kwa sababu ni mwema na ni mwaminifu. Tunakutukuza, tunakurudishia heshima na utukufu, tunakurudishia adhama, tunakurudishia heshima na utukufu, tunakurudishia adhama Baba. Asante Yesu, asante Yesu kwa uzima, asante Yesu kwa ufufuo. Orebosaka. Yesu alikuwa amemfungia mahesabu akijua ni maiti, lakini Roho Mtakatifu akaachilia uzima tena. Siku ya tatu akafufuka. Renderebosaka. Roho Mtakatifu, fufua maisha yake. Watakapoenda kumwangalia walipozoea kumuona, hawatamuona tena hapo, hawatakuona tena hapo. Amini hili neno. Yule kipofu aliambiwa amini tu, usijiulize ni namna gani anaenda kufufua vitu ambavyo tayari vishakufa. We muamini Mungu tu, amini tu, amini tu, amini tu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya ufufuo ambao umefanya katika maisha yake. Ninakushukuru kwa sababu umefufua kila kitu chake. Ninakushukuru Baba, ninakushukuru, ninakurudishia heshima na utukufu, ninakurudishia heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ninakutukuza, ninakurudishia heshima, ninakutukuza, ninakurudishia heshima. Utukufu na heshima ni zako, mamlaka ni yako, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini kwamba imekuwa. Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa maombi haya. Baba ameshatenda, amekushift, amekutoa hatua moja, amekupeleka hatua nyingine. Ile sehemu ambayo ulikuwa umewekewa uzio, sasa hivi uzima umepita, hautakuwa hivyo kama ulivyokuwa. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Amen.